Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kwa miaka ya hivi karibuni, kwa maana hasa ya mwaka 2023 pamoja na mwaka wa 2024, ni juu ya UNICEF promotion, UNICEF Foundation promotion, lakini pia kulikuwa na UNHCR Foundation promotion. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana hasa kwa mataifa yetu ya Tanzania, Kenya na Uganda. Sijajua kwa mataifa mengine, ila na hakika kwa mataifa haya matatu hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana. Na swala hili ni kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, swala hili ni kweli ama sio kweli ama ni utapeli? Na sasa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisambaza hizo linki wamekuwa wakitoa pia na evidence ya screenshot zile za miamala kwamba wameweza kupokea muamala wa kiasi fulani cha pesa aidha kutoka UNICEF Foundation au kutoka UNHCR Foundation. Na kwa sasa kinacho trend kwa sasa ni USAID Foundation. Sasa je, swala hili ni kweli ama ni utapeli ama ni scam? Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hivi. Tuchukulie mfano kuna link hapa nimeweza kutumiwa hii hapa. Unaweza kuona kwa kawaida ya link ya website ukifungua, ukigusa itafunguka kukupeleka kwenye website, sawa? Lakini hii ukiangalia, ukifungua inakupeleka kwenye nini? Kwenye WhatsApp number. Na ukiweza kuangalia hii USAID Foundation, USAID Foundation ni foundation ambayo ni ya Marekani, na hii inakupeleka kwenye WhatsApp number, na hii WhatsApp number ni ya Kenya hii. Kwa hiyo hii inaonekana ni scam ambayo imetengenezwa na mtu ambaye yuko Kenya. Hii ni fake, sio USAID Foundation wala sio USAID. Na the same applies to UNICEF Foundation. Kwa bahati mbaya hapa sina hiyo link, lakini swala la UNICEF Foundation, kitu ambacho wamekuwa wakifanya ni kwamba wamekuwa wakituma link za website. Ili website ukifungua itakupeleka kwenye website fulani ambayo inaonekana ni UNICEF Foundation. Na ukiingia kwenye ile website, kitu ambacho wanakuwa wanakuambia ufanye ni uweze kushare ili kusudi uweze kupata pesa ambayo wanakuwa wamekuonyesha hapo. Kwa maana unatakiwa share kwa watu kadhaa au kwenye magrupu kadhaa. Na nina uhakika kwa watu wote waliofanya hivyo hakuna mtu ambaye aliweza kupata pesa. Na labda niweze kufundisha kitu kimoja hivi kwamba namna gani ambavyo unaweza kutofautisha hizi website kuweza kujua kwamba hii ni fake ama ni OG. Ili uweze kujua fake ama OG, kwanza lazima ujue kwanza hiyo website ama hiyo kampuni au nini ni shirika ama ni nini na linatokea eneo gani. Kwa mfano, UNICEF ni shirika la Umoja wa Mataifa. Ukija kuangalia mashirika yote ya Umoja wa Mataifa yanatumia domain ya .org, mashirika yote ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa, except ikiwa ni shirika ambalo linatoka kwenye nchi fulani, linaweza likatumia domain ya nchi husika ikiwa ni shirika la serikali. Kwa mfano UNICEF, ukiangalia UNICEF ukija kuangalia inatumia domain ya Umoja wa Mataifa ambayo ni ya mashirika ya Umoja wa Mataifa ya .org. Hii ni kwa UNICEF, UNHCR, UNWFP pamoja na mashirika mengine yote ambayo ni ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya Umoja wa Mataifa yote pamoja na mashirika ya kimataifa. Hata ungeangalia mashirika lese kama Plan International, unaweza kukuta mataifa haya yana nini, yanatumia domain ya .org. Na kama kuna mashirika ambayo yanamilikiwa na serikali ya nchi fulani, huwa yanatumia domaini za serikali ya nchi husika. Kama ni shirika ambalo ni la serikali ya Tanzania, I'm sure litatumia domaini ya .go.tz. Sijui kama tunaelewana. Na USAID inamilikiwa na serikali ya Marekani. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo ukikuta kama ni USAID Foundation, lazima ile website ili ujue ni official, lazima iwe na domaini ya serikali ya Marekani. Na domaini zote za Marekani lazima zinaishia na .gov, .gov. Unaweza kuona hapa. Na ikiwa ni tawi la let's say USAID, lakini kwa nchi nyingine, nchi husika, let's say labda ni kwa Tanzania, utakuta ina ile .gov, lakini mbele yake imeweka jina la nchi fulani. Kwa hiyo lazima ile domain iwe na .gov. Hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kuitambua na kugundua kwamba hii ni OG ama ni scam. Na hizi huwa hazina mambo mengi. Hizi website official za taasisi za kiserikali huwa mara nyingi hata hazina mambo ya ads, hapana. Tofauti na vile ambavyo tunatengeneza watu kama sisi au nani hizi Hizi website zetu kidogo zinakuwa na, tunaangalia namna gani ya kuweza kupata kamkate. Ndio kama hivi unakuta ina matangazo kama hii, unaweza kuona ukifungua website chapisho kama hili utakuta ndani unaweza kukutana na tangazo au ukakutana na tangazo hapa chini, tofauti na kwenye tovuti ambazo ni za serikali au tovuti zile za mashirika ambayo ni non-profit organizations. Sijui kama nitakuwa naeleweka. Sasa walianza na UNHCR Foundation, wakaja na UNICEF Foundation, wamekuja na USAID Foundation, na baadaye mwisho wa siku watakuja kuleta SSZ Global Network Foundation kama nikiwa nimejipata. Yaani mambo ni mengi na dunia inaenda kwa kasi sana na utapeli unazidi kuongezeka. Utapeli unazidi kuongezeka na kila mtu anakuja na mbinu mpya ya utapeli. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa makini na kuweza kupima hivi vitu. Lazima ujue baadhi ya vitu ili kusudi uweze kuepuka huo utapeli. Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Tukutane muda na wakati mwingine, na kama una swali dondosha hapo kwenye comment, ila usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Asante.